Mara ya kwanza.
Mradi huu unanuia kuzuia hatari ya wanyamapori dhidi ya binadamu na vilevile kuzuia uharibifu wa mimea yao na ndovu. Mradi huu umeanzishwa na waziri wa wanyamapori na mazingira Judy Wakhungu. Huku hayo yakijiri, bodi ya maziwa nchini imewaonya wachuuzi dhidi ya kuuza bidhaa za maziwa zilizoghushi kwa wateja wao. Daktari Philip Cherono, meneja mkuu wa bodi hiyo, amesema kwamba yeyote atakayepatikana na kosa hilo ataadhibiwa vikali. Na kwingineko ni kwamba baadhi ya viongozi katika kaunti ya Mombasa wakiongozwa na gavana Ali Hassan Joho wamewakabidhi vyakula zaidi ya waumini 4,000 wa dini ya Kiislamu kaskazini mwa mji wa Mombasa. Joho na Rashid Bedzimba wamesema kuwa mafunzo ya dini ya Kiislamu yanawafunza kufanya hivyo. Na tukiwa tungali katika masala ya vyakula, wakazi wa mtaa wa Mukuru kwa Njenga walikuwa na kila sababu ya kutabasamu baada ya mfanyabiashara Millicent Omanga kushiriki nao vyakula na vinywaji. Ni hali ambayo iliwaunganisha wakazi ambao walijitokeza kwa umoja na utele. Omanga aliwarai wakazi hao waishi kwa amani na utangamano na kuwataka wasitumiwe na wanasiasa kwa masilahi yao ya kibinafsi. Na hatimaye kaunti ya Vihiga ndiyo mwenyeji wa wanamitindo Miss Tourism mwaka huu. Ikumbukwe kwamba hii ndiyo kaunti ya tatu kuwa na hafla hii. Warembo hawa waliwasili kwa mbwembwe na mahanjam, huku wenyeji wakiwakaribisha kwa shangwe na nderemo. Fainali za mashindano haya imeratibiwa kufanyika kati ya tarehe 15 na 18 mwezi huu. Daniel Wanjala, Nipashe Wikendi.